Mtazamaji wa Mnyasa Media, mara baada ya michezo yote kutamatika, michezo 8 ya ligi kuu ya NBC Premier League, hatimaye Young Africans wameibuka kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League. Naungana naye hapa MZEE wa KUNYOOSHA tuweze kuzungumza kuhusiana na kile kilichotokea Meja Jenerali Isamuhyo, lakini vile vile katika viwanja vingine. Eh bwana MZEE wa KUNYOOSHA, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshinda salama kabisa.
Eh bwana, hongereni kwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Ubingwa huu mwanangu bwana, ni kweli manake ndani ya macho ya watu tunafurahia ubingwa, lakini ndani ya mioyo yetu hasa sisi ambao mashabiki ambao wa kweli kabisa tunaumia.
Kwa nini mnaumia?
Yaani tunaumia. Yaani ukija ukiangalia manake, ukiangalia ubingwa kweli ndio tumeuchukua, lakini tumeuchukua ubingwa ambao yani kama tumeupola.
Kwa nini?
Yeah, yani mimi sinajua mimi nanyokaga. Ubingwa kama tumeupola yani. Yaani sisi kama vile tuliandaliwa tuwe mabingwa, lakini kwa safari hii hatukustahili kabisa kuwa mabingwa.
Alistahili nani sasa?
Ule moto wa mnyama unaonaje?
Moto mnyama.
Anatufunga Zanzibar kule. Mwalimu. Goli safi kabisa. Refari anakataa. Ile pointi 3 ukijumlisha hapa sisi tungechukua bingwa.
Ingekuwa ngumu.
Umeshaona? Kwa hiyo ukija ukiangalia kuna vitu vingi tu ambavyo maana timu yetu inalalamikiwa vitu vingi tu ambao ukihusiana na waamuzi, mpaka na waamuzi wengine wanafungiwa kutokana manake na chupli chupli zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo mimi ni ubingwa, mimi nasherehekea kwa macho, lakini kwa ndani ya moyo wangu naumia, naona kabisa kuna dhuluma, kwa sababu sio wengine tumeumbwa watu wa haki bwana. Umeshaona? Kwa hiyo naona kuna dhuluma. Simba ndiye alistahili kuwa bingwa na angechukua Simba ubingwa ilikuwa sawa kabisa. Sasa mimi nitazungumza nini na ubingwa tu tayari tushauchukua. Ubingwa ambao manake tumeuchukua huu ni ubingwa unaitwa wa dhuluma. Ni ubingwa ambao tumwadhulumu watu. Sio, ushaelewa? Mimi ni uhakika, mimi naongea, mimi sina nini. Sisi safari hii timu yetu haikustahili kuchukua ubingwa. Hata hiyo nafasi ya tatu nani ya pili yenyewe tukustahili. Yaani tulistahili tuwe nafasi ya tatu au ya nne. Yaani ukifuatiliza maana yake kiuhalisia. Chupli chupli zimekuwa nyingi sana. Zanzibar kule Simba anatufunga. Refari anakataa goli. Isamuhyo pale tunaenda tunatoa sare. Tunatokea kubadilishia nguo. Wewe duniani uliwahi kuona wapi? Nguo uache kubadilishia kwenye vyumba vya uwanja, uende ukabadilishia kwenye jumba la dhahabu. Uliwahi kuona wapi duniani katika mpira huu? Yaani sisi ndio tumeandika historia mbovu duniani katika mpira huu. Unabadilishia kwenye vyumba ambavyo nani, yani kwenye nyumba ambayo ya mtu unatoka, yani wachezaji wamebadilisha nguo, mnalao mnaingia uwanjani. Duniani ulishawahi kuona wapi? Kwanza na sijaelewa si kanuni inasemaje si kuhusiana na hiyo. Lakini kikanuni kabisa na imani kabisa ya FIFA CAF, Yanga ilistahili maana yake ni hata kupokwa point.
Manake mngenyang'anywa alama manake
Ilikuwa ndio hiyo fundisho, kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, yani tusivunjie heshima mchezo wa mpira. Yaani siku zote tunapolalamikia waamuzi, lakini tuangalie na sisi, je, tunayoyafanya yanakuwa sahihi? Mfano manake watu wanaruka ukuta, usiona manake watu wa ovyo ovyo, hata wale mashabiki waliofungiwa kwa kuruka si ukuta, kwa kukaa sehemu ambayo sizo hizo zote, manake ni kuvunjia heshima mpira. Sasa mpira umetengenezwa kanuni zake, kwa nini kanuni watu hawazifuati? Kanuni zinajieleza kabisa kwa maana unatakiwa ubadilishie nguo kwenye vyumba ambavyo husika vya uwanja. Wewe unaenda manake nyumba ya tatu huko. Alafu unaita jumba la dhahabu unajisifu kabisa yani. Alafu unaenda unapata matokeo mbele mbili unajisifia kabisa. Alafu sasa hivi unachukua ubingwa unajisifia. Mimi siwezi kujisifia kiukweli.
MZEE wa KUNYOOSHA bwana.
Ubingwa huu siwezi kujisifia hata siku moja. Ni ubingwa wa ovyo kwangu mimi.
Na mnachukua ubingwa bila kumfunga mtani, bila kuifunga Simba.
Hakuna ladha. Ndio maana nikasema kwanza ubingwa wenyewe ladha hauna. Sasa ubingwa una ladha gani? Ubingwa ni maana yake una manunguniko kibao yani. Yaani manunguniko ya kutosha. Ubingwa alistahili Simba kuchukua kwa sababu kwa fomu aliyokuwa nao Simba, uwezo ambao alikuwa ameonyesha ni zaidi shairi kabisa. Alistahili kuchukua huu ubingwa. Lakini ni kwa sababu dhuluma imepitika, tumekuwa mabingwa sisi Yanga. Ila kwa mimi nafsi yangu sijaufurahia sana kwa sababu mimi ni mpenda mpira, afu mimi msema ukweli. Mimi msema ukweli, mpenzi wa Mungu. Huo manake niko hivi. Yaani hata nyumbani kwangu, mke wangu, familia yangu yote inajua mimi huwa nasemaga ukweli. Yaani mimi wa kunyoosha kweli. Mimi ni mtu ambaye wa kunyoosha hivi. Sipendi kupindisha yani. Tumechukua ubingwa lakini kwa dhuluma. Huo ndio ukweli.
Manake uliona Simba ndio alistahili ama Azam FC?
Azam asingeweza kuchukua kwa sababu Azam kwa sababu mwenyewe matokeo yake yenyewe tu yalikuwa manake yanajieleza, hayaonyeshi kwenda kuchukua ubingwa. Lakini Simba alikuwa anaonyesha kabisa kuwa manake alistahili kuwa bingwa.
Manake mechi moja ile ya Zanzibar ndio ingefanya labda mnyama awe bingwa, na ile mechi ya Azam Mechi mbili manake.
Nimekuuliza swali. Nimekuuliza swali. Ile ile moja ambayo ni pointi 3, ambayo saizi ni pointi 2 ndio tumechukulia ubingwa. Maana tulichochukulia ubingwa ni pointi 2. Sio ushaelewa? Ambazo hizo ni za Simba, kazulumiwa Simba. Ambazo hizo zingekuwa kwake yeye, yeye si bingwa sasa hivi. Hizo zingekuwa bingwa. Kwa hiyo tunachoongelea hapa manake ni dhuluma. Acha tu hiyo, kazulumiwa huko na Azam vile vile. Kwa hiyo unakuta huu mpira hatutendei haki. Huu mpira wa Tanzania chupuli chupuli zimekuwa nyingi sana kiasi kwamba manake bingwa anapatikana manake sio kihalali. Yaani mtu asiyostahili kuwa bingwa ndo anakuwa bingwa. Sasa ndo mpira gani?
Lakini wewe ni mwana Yanga na unazungumza hivi, uone kwamba mashabiki wenzako watakukasirikia?
Hakuna ukweli, mimi huwaga sinaongea ukweli. Mimi ni mtu ambaye kuongea ukweli. Hata ukinikasirikia, ila mimi naongea ukweli hili manake mpira wetu unyoke hivi ili tufanye vizuri. Ili manake kwa sababu leo hii tunachukua ubingwa wa chupili chupili, ndio yale yale tukitoka hapa tukienda kwa kimataifa tunaishia makundi. Kwa sababu tunakuwa hatuna timu ambayo tunaojiandaa kwenda nao kwa kimataifa. Kule hamna masuala ya chupili chupili. Kule unataka uniambie unaweza kubadilishia nguo manake kwenye vyombo umeenda zako Morocco pale. Unacheza na FAR Rabat. Kuna jumba pale utalipata pale la kwenda kubadilishia nguo huko, uende ukabadilishia nguo ndio uingie uwanjani. Labda sio kafu, labda leo shirikisho lingine, leo shirikisho la Tanzania. Lakini huwezi ukafanya hivyo. Mbona kule kimataifa hatufanyi huo upuzi? Haturuki mageti, hatuvunji mageti. Tunafanya, yani tunafuata sheria zote za nani? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu shirikisho la hapa sheria zao walizoziweka hapa ni nyepesi. Mbona hatuvunji mageti? Uliwahi kusikia tumevunja mageti kwenye mechi ambazo za kimataifa? Unasikia watu wameingilia mlango sio? Kwenye mechi za kimataifa. Kwenye mechi za kimataifa utasikia mashabiki wamerusha chupa, wamewapiga waamuzi. Ndio skendele sisi ndio tunayo. Lakini ya timu kila kitu kinaenda sawa. Kwa nini sasa? Kwa nini huku watu wanaingilia milango sio? Kwa nini vyumbani watu hawaingii? Wengine wanaenda kubadilishia nguo manyumbani. Sasa mko mpira huo? Hata ndondo wenyewe hawafanyi hivyo. Hatuheshimishi ligi yetu. Na watu wanatuona watu wa ajabu kweli kweli yani. Alafu nikae hapa eti niusifie ubingwa wa Yanga. Mimi siwezi kuusifia ubingwa wa Yanga. Sawa, umechukua ubingwa mara 5, lakini siwezi kuusifia kwa sababu ni ubingwa chipli chipli hivyo.
MZEE wa Kunyoosha wewe unaamua kuzungumza.
Yeah. Lazima nizungumze kwa sababu huo ndio ukweli. Hilo ndio soka letu ambalo maana yake tumechagua sisi kwenda nalo hili, alafu watu wanalipamba eti tupo na nini nafasi ya ngapi? Ya 5. Ya 5 kwa hivi. Bingwa anaandalia nafasi ya 5. Chipli chipli kibao. Waamuzi hawafanyi vizuri. Hii ligi yani kwanza kwa sisi huku Tanzania huku kusema eti iko nafasi ya 5 eti katika ligi bora eti, hiyo ni uongo. Mimi nakataa, napingaga kila siku.
Manake kama waamuzi wangefanya kwa haki michezo yote, manake bingwa angekuwa nani?
Kwa namna jinsi ambavyo nazungumzia kwa raundi hii ya pili. Kwa raundi ya kwanza Simba alikuwa anajitafuta. Na hata kwenye sajili zake hazikuwa bora sana. Lakini kwa raundi ya pili baada ya kufanya sajili dirisha dogo, Simba amekuwa mfaya, amekuwa na mwendelezo mzuri, haitakiwa manake awe bingwa. Huo ndio uhalisia. Yaani manake tusibabaishi yani. Yule Simba ambao tulikuwa tunasema manake mwembe wetu wa uani ukitoka tu na chuma hivi. Saizi umkuti mwana Yanga anaongea maneno.
Mai wetu.
Mawe wetu. Umeshasikia kuna kauli hiyo saizi mawe wetu.
Mai wetu.
Tulikuwa tunaongea ni mai wetu yule pale. Umeshasikia hiyo? Huwezi kuisikia kwa sababu manake yuko bora saizi, yuko on fire. Sio ushaona? Alistahili yeye, ila sema ndio hivyo, dhuluma imepitika. Ndio kakosa. Kwa hiyo yeye hapo saizi inachotokea manake aangalie kule kwenye shirikisho. Kapambane na binamu yake kule.
Binamu yake nani tena?
Si Azam, kwani hatujui?
Azam naye binamu yake tena?
Azam binamu yake. Sema binamu sasa umekufa hapa sasa hivi. Maana Azam kashamsaliti. Kamsaliti Simba huyu. Unajua kamsaliti? Kwa hiyo binamu mshaisha. Azam kamsaliti Simba. Kwa hiyo yani Simba anaenda mbogo pale. Yani pale hana ujamani, anaenda kupiga vibaya vibaya. Hiyo shikilia hiyo. Ili kombe Simba hawezi kuliacha. La CRDB? Hawezi kuliacha, uhakika kabisa hawezi kuliacha Simba hii hapa. Azam anampiga kwa sababu Azam amemsaliti. Kwa sababu yeye asingemsaliti, yeye Simba angekuwa bingwa huku. Kule angemfikiria. Sio unaelewa?
Naelewa.
Sasa yeye kamsaliti. Kwa hiyo undugu pale umeisha hapo. Labda wapatane tena msimu ujao. Undugu umeisha. Yeye saizi ajifanya rafiki na Yanga, Azam.
Kajifanya
Wameungana urafiki eti. Yaani wameungana urafiki. Ndio najiuliza huu urafiki wa namna gani? Huu urafiki wa Azam na Yanga umetoka wapi? Kwa hiyo sasa hapo Simba yeye anaenda pale. Kwanza Simba anajua kabisa anaenda kucheza na timu hizo Hilo analijua kabisa.
mbili.
Na akifungwa Azam tumefungwa na Yanga. Hilo tujue kabisa, mashabiki wa Yanga tuelewe kabisa.
Akifungwa Azam?
Akifungwa Azam tumefungwa na Yanga.
Kwa sababu ile kauli alikama.
Sasa si kiongozi ile Ally Kamwe kwani yule nani? Akiongea sikaongea kwa niaba ya wana Yanga wote. Sasa akifungwa Azam na Yanga tumefungwa. Tunakubaliana na hilo? Si tumeungana naye. Tunasema tuungane naye yule ili manake tuhakikishe mnyama anapotea. Sasa mnyama anamuweka yule. Na sisi tumewekwa manake. Tujue kabisa kwa mnyama anapiga timu hizo mbili. Unaona kombe linavyokuwa tamu hilo? Yaani kombe lile tamu. Yaani mnyama analichukua kwa kulifunga timu mbili. Huku kazulumiwa. Anatamba sasa. Hatuna sehemu ya kukaa. Mimi naambia kabisa.
Hamna sehemu?
Hatuna sehemu ya kukaa.
Bana, tunasikia sikia Stephane Aziz Ki huenda akarejea dirisha kubwa, na hata kwenye mchezo wenu uliofanyika pale KMC, mchezo uliopita kabla ya huu ambao umemalizia hii leo, tulimuona KMC, lakini vile vile tunasikia sikia Fadlu Davids aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya Simba na Raja Casablanca, inaelezwa kwamba klabu yako inamnyemelea nyemelea kuweza kumuingiza kwenye mkataba ifundishe klabu yako Young Africans. Vipi kuhusiana na hizi tetesi mbili kuhusiana na klabu yako kuelekea dirisha kubwa la usajili?
Kwanza nikizungumzia kwa Aziz Ki, Aziz Ki kama sikosei kwenye klabu yake bado ana mkataba wa mwaka mmoja. Kwa hiyo siwezi kujua hapo ni nini ambacho kinaenda kufuata, wanaenda kuvunja mkataba au vipi. Aziz Ki tukimchukua ni yale yale tu. Yaani ni yale yale ya Beka na Bakari. Narudia tena, Aziz Ki tukimchukua ni yale yale ya Beka na Bakari.
Kwa maana gani?
Na maanisha manake Aziz Ki anaweza kuwa msaada mkubwa sana katika ligi yetu tu ya ndani, lakini kimataifa huko anawezekana manake asifanye kitu chochote kwa sababu ameshapita kwenye vilabu huko vikubwa na hajaweza kuonyesha cheche aina lolote. Kwa hiyo ni zaidi zaidi na yeye amechagua kurudi tena, kama anarudi tena hapa Yanga, amerudi kwa sababu ni sehemu ambayo manake yeye mazingira anayajua, ni mazingira ambayo yeye kwake anaona manake atapata nafasi ambayo ya kucheza kutokana manake na watu wanamhitaji, wanamkubali. Lakini kusema kuwa atakuja kubadilisha kitu chochote kwenye timu, mimi sioni. Yanga wafanye usajili, walete wachezaji ambao wenye quality, ambao manake ya kwenda kushindana huko kimataifa. Sio wachezaji ambao kila siku ambao tumewazoea, ambao manake mwisho wetu tunaishia makundi, tumejitahidi sana robo. Hawatufai, walete wachezaji, wavunje mikataba ya watu, wavunje vibubu hivyo. So anasema ana hela, Yanga anasema, rais mwenyewe nimemsikia kabisa anasema sisi Yanga tuna hela. Sio ushaelewa? Sasa sio manake unajua hivi vilabu hivi, sio maana uchaguzi ndo kampeni hiyo juu. Aziz Ki yupo kwenye kampeni hiyo. Sasa sisi tumesomea Cuba tunaelewa. Sisi tumesomea Cuba tunaelewa. Huo si uchaguzi? Huo ni kampeni ya Aziz Ki. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo sisi hatuzitaki. Kwa sababu nani rais tuna maswali yetu ambayo anatakiwa manake tumuoje. Wakati anaingia tu pale anachaguliwa, alituambia kuwa mpaka miaka yake 4 ikiisha Yanga itakuwa na uwanja wa mazoezi. Sasa hivi hatuna uwanja wa mazoezi, tuna maegesho ya kuegeshea gari. Miaka yake 4 imeisha hiyo. Haitakiwa manake atuambie manake. Amefeli wapi? Ndio zaidi zaidi manake tunaona tu ameingia mkataba na nani mfadhili. Zaidi zaidi manake ndio ile 50 kwa 50 tunazidi kuibiana tu. Zaidi zaidi mtu ana manake atakuwa mmiliki milele. Ulishai kuonaga mkataba wapi? Milele mtu anamiliki milele manake, yani manake ule uwanja manake kama utajengwa utaisha. GSM pale mpaka kichukuu huko kitaendelea kuimiliki. Huo mkataba wa wapi? Manji aliomba tu Yanga, marehemu Manji namtaja leo mbele zako. Aliomba tu Yanga aikodishe, sio ainunue. Aikodishe kwa miaka 10, tulimkatalia. Au tunampa uwanja milele. Kumpa uwanja manake si sawa sawa manake na kumpa timu. Si timu na inakuwa ya kwake. Si timu inakuwa ya kwake. Tumeshamkabidhi timu. Tuna 50 na 50 pale kwa nani Yanga na GSM. Yote hayo rais huyu Engineer Hersi. Si ushaelewa? Leo hii kwenye mechi ya Aziz Ki anakuja, zile ni kampeni blaza. Hakuna kitu kingine chochote pale. Huyu Aziz Ki hawezi kuwa na jipya. Kwa sababu kama angekuwa na jipya maana yake angeanza kulifanya huko barani huko. Afu ndo anarudi hapa. Hapa anakuja tena aanze kujitafuta tena ili anani tena aondoke. Sasa hapa kwani tumekuwa sehemu ambayo maana yake ya kufunzia wachezaji hapa? Yaani mtu akijipata aondoke. Sisi tunataka alete watu ambao maana yake watakuja kufanya kazi, tutaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Sisi tunachukua ubingwa wa chipuli chipuli, natakiwa sasa tukaonyeshe kuwa tujachukua ubingwa wa chipuli chipuli tukafanya vizuri huko kwa Afrika. So raundi ya kwanza, pili, makundi, safari. Sasa ndo nini? Nikizungumzia kocha, kuhusu kocha, yule kocha nadhani manake hata kama unakumbuka katika klipu zangu za mwanzo kabisa huko na tulifanya mahojiano, nilisema Fadlu ni bonge la kocha. Na mimi nilitamani kabisa wakati anatoka Simba pale, basi viongozi wa Yanga wangemchukua. Sio ushaona? Nilikuwa mtu wa kwanza kusema hivyo. Kwenye Fadlu sijaona tatizo lilipo. Ila Fadlu anahitaji wachezaji wazuri ili aweze kufanya kazi yake. Kwa kocha mzuri sana. Anatakiwa aletewe wachezaji wazuri ili aweze kuitengeneza timu iweze kuwa bora. Kama manake Fadlu anachukua timu, mimi no comment.
No comment.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru na kutakieni kila la heri.
Asante.
Endeleeni kusherehekea ubingwa.
Ubingwa wa maumivu.
Ubingwa?
Ubingwa wa maumivu. Kwa sisi tunajua mpira, ubingwa wa maumivu.
Wa masimango.
Wa masemango, ubingwa wa kupewa.
Bwana, shukrani sana.
Asante.